Liti Singida na Young African kuondoka na pointi 3 muhimu akiendeleza unbeaten 48. Na kama ambavyo tumeshuhudia mchezo, tupo hapa na wachambuzi Uchebe Yanga, bila kusahau Movich kule Instagram anapatikana hivyo _tz. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, kwangu IG andika Nevo Official, utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana Movich, hali ikoje?
Naam. I say, yani Yanga anazidi kuonyesha ukubwa wao katika ligi na Yanga anazidi kuonyesha ukubwa wao katika ligi. Mechi nzuri sana. Kipindi cha pili kilikuwa ni kipindi kizuri sana. Tumeona timu iliamua kufunguka zaidi na kupeleka mipira sana mbele. Mayele leo bado kidogo aondoke na mpira, angeweka hat-trick yake ya pili katika msimu. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni nzuri sana. Kwa ushindi wa goli 2, natumaini kwamba huko popote walipo wachezaji tunawapa pongezi sana.
Kwa matokeo haya ya leo, Azam alikuwa anashika kileleni msimamo akiwa na pointi 29 na magoli 7, lakini kwa sasa Yanga na pointi naye 29. Hali ikoje kwa ukizingatia pale wanakwambia wenyewe ni baridi kweli kweli kileleni?
Ukiona Azam au Simba anaongoza ujue Yanga hajacheza. Yanga leo amecheza, ni mchezo wake wa 11 akiwa nyuma ya michezo miwili na Azam. Azam akacheza michezo 13. Ina maana Yanga ana viporo vya mechi mbili. Kwa hiyo leo amekuja kucheza hapo mechi yake, lakini bado ana mechi mbili mkononi. Naamini kule juu sasa makoti, yani Azam na Yanga wanagombaniana yale makoti. Kama Yanga atacheza michezo yake ile miwili, basi yeye atakuwa kileleni zaidi. Kwa hiyo juu ni baridi sana. Naam.
Sawa. Dakika ya 67 Mayele anafunga goli lake la pili, na tunaona sasa hivi staili yake ile ya kutetema hatetemi tena, anaonyesha kama Cristiano Ronaldo staili fulani hivi.
Mayele, unajua mchezaji mzuri hahitaji muda, mchezaji mzuri anahitaji nafasi. Hivyo hivyo ndivyo Mayele ameweza kutuonyesha. Alipita katika kipindi kigumu sana, lakini sasa hivi umeona amezidi kuonyesha ukubwa wake. Kama anatoa pasi kwa Morocco, akachagua engo, hakuangalia goli, lakini akaamua kupiga shuti ambalo limeenda vizuri katika engo na kupata goli la pili. Kwa hiyo Mayele tumetetema, yani mpaka miili sasa hivi tunapata raha. Kwa hiyo sasa
Ilifika ile wakati ile goli la tatu, pengine watu walidhani ni goli, watu wakasimama kabisa uwanjani.
naam. Mimi nafikiri ile ni changamoto ya uwanja. Naamini ule mpira ulienda kudunda the way Mayele alivyokimbia. Kwanza tumshukuru Dickson Job. Dickson Job ameonyesha ukubwa wake katika kwa defender. Tumeona hii ni mara ya pili katika mechi hii. Goli la kwanza alitoka yeye nyuma akakimbia vizuri. Ni mchezaji ambaye kakamilika Dickson Job kuanzia katika miguu, the way anavyokimbia, lakini pia na jicho la pasi. Tumeona katika goli la kwanza akaenda kumpa Kisinda akapiga mpira mzuri sana na kuzalisha goli. Lakini katika kipindi cha pili Job aliamua tena kutoka nyuma na kukimbia. The way anavyokimbia na mpira umeona kabisa yule ni mchezaji wa international. Amekimbia, amepiga chenga mbili tatu, amekimbia tena akamwangalia Mayele yuko wapi, akaiweka kwenye njia ya viwanja, lakini ile ilikuwa ni clear goli kabisa na ingekuwa ni hat-trick yake ya pili katika msimu huu.
Performance ya kijana mdogo Clement Mzize umeionaje kwa upande wako?
Clement ameingia dakika chache sana, lakini tumeona ana kitu, ni mchezaji mzuri sana. Unajua mpaka unapewa jezi ya Yanga kucheza pale, ina maana una kitu, na Profesa Nabi ameona kitu kwa Clement. Tumeona ni mchezaji naye mwenye kasi, ana umbilo, ana mrefu, ana maumbile makubwa, the way anavyokaa na mpira, anaenda pembeni, ni mchezaji ambaye ni striker ambaye anaweza kutokea pembeni, anaweza kutokea kushoto, anaweza kutokea katikati. Leo tumeona alivyokuwa pembeni, akitafuta nafasi nzuri ya kufunga mabao, amepiga cross ambazo zikuzaa matunda. Lakini mchezaji ambaye kama Profesa Nabi ataendelea kumwamini pale Yanga, basi anaweza akaendelea kumprove kidogo kidogo. Lakini mchezaji ambaye ana kitu, ana talent kwenye miguu yake. Huwezi kumuona Clement akapoteza mipira ovyo, lakini Clement pia ana kasi. Na sasa hivi ukiangalia football yetu tunahitaji sana washambuliaji wenye kasi. Tumeona Mayele magoli yake mengi sana ni magoli ya kukimbia na kwenda kukaa katika Position nzuri. Kwa hiyo ukiwa striker utakiwa kuwa mzito na kukaa sehemu moja, lazima uwe unakimbia, utokee pembeni, utokee kulia. Tumeona goli la pili la Mayele, amekimbia kutokea upande wa kushoto kuja upande wa kulia na kupiga bao. Ndivyo ambavyo mastreka wa sasa hivi wanahitajika kuwa.
Kwa upande wako wewe, mechi kwa ujumla kipindi cha pili na cha kwanza umeionaje?
Kipindi cha pili kilikuwa kizuri sana. Kipindi cha kwanza kila timu ilikuwa inamsoma mwenzake, ndio maana umeona kwamba pale Mayele alivyokuwa anacheza, the way alikuwa hayuko sana katika position ya kukaa katika mpira, kaa katika box kuweza kufunga. Lakini kipindi cha pili Profesa Nabi aliyofanya sub, na mimi labda niweze kusema kitu kwamba Profesa Nabi utakapompa nafasi ya kufanya sub, anajua nini ambacho anakifanya. Tumeona sub ambazo zimezaa matunda sana. Leo kipindi cha pili watu wameweza kucheza vizuri sana. Tumemwangalia the way kina Morocco wamecheza vizuri. Tumemwangalia kina Tuisila Kisinda aliweza kutoka na sabu yake ikaweza kufanyika pale katikati ya uwanja. Kina Big Limana waliingia, ni wachezaji ambao wana jicho la pass na wanakimbia, wanapiga mipira mirefu sana kwenda mbele. Tumeona Sure Boy kipindi cha pili alikuwa ni free.
Kwako wewe, kwa jicho lako mchambuzi, nini ambacho umekiona kipindi cha pili zaidi?
Kipindi cha pili tumeona stamina. Yanga imeendelea kuwa na pumzi zaidi. Unajua wachezaji wanapocheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, wengi kwa mfano kama Dodoma Jiji wameingia kwa kudefense wakiamini kipindi cha pili tutawa surprise Yanga kwa kwenda kushambulia, lakini Yanga walijua hilo.
Stamina nzuri sana kucheza kipindi cha pili, na ndivyo ambavyo katika mpira unasema kipindi cha pili ni kipindi cha mwisho. Wachezaji wanapoangalia kwamba jamani, hii ni dakika ya 70, dakika ya 60, no matter what, kama kuna goli ama hakuna goli, lazima matokeo. Sasa haya ilikuwa ni dhaifu, na ukiangalia Yanga miaka ya nyuma ilikuwa ikikata upepo sana, ishafika dakika 70 tunakata upepo, timu inaanza kushambulia, aidha tupate matokeo au tuwafunge. Lakini tangia kuja kwa Profesa Nabi ameisoma Yanga na ametengeneza stamina nzuri kuanzia dakika ya 70 kwenda dakika ya 90, na tumeona magoli mengi sana kipindi cha kuanzia dakika ya 60 timu inaanza kushambulia, ina maana ile energy ambayo imekuwa nayo kipindi cha kwanza wameweza kuitumia katika kipindi hiki. Kwa hiyo ni pongezi sana kwa Profesa Nabi kuendelea kuifanya Yanga kuwa imara. Yanga inakuwa imara kutokana na timu ambazo zinakutana nazo. Kuna timu ambazo unaweza kuzishambulia kipindi cha kwanza na kupata matokeo, lakini kuna timu nyingine zinahitaji kipindi cha pili uweze kufunguka zaidi, na unawezaje kufunguka? Ni lazima uwe na sub, na kuwa na sub lazima uwe na wachezaji wazuri,
Na ukimuona Yanga amekuwa na wachezaji wazuri, anayeanza na anayeanzia benchi wote ni wachezaji
wazuri. Kwa hiyo umeona Faisal ametoka, lakini pengo lake
sana.
mechi naweza nikampa Msheli. Msheli amekuwa ni mzuri sana, tumeona amefanya save nzuri sana one by one. Naamini kwamba kwa kipa ambaye yoyote ambaye hakukaa vizuri ile ni goli, lakini Msheli ameweza kuonyesha kumpa assignment Profesa Nabi kwamba kama Mdaka Mishale hayupo basi mimi Mdaka nitakuwepo, na ndivyo ambavyo timu inavyohitajika kuwa. Kwa hiyo leo Msheli amecheza kiwango cha juu sana. Ukiangalia amekuja katika timu
Kubwa pressure ya game hizi,
lakini ameendelea kustamili kwamba kuonyesha anaweza kucheza katika mechi yoyote, haijalishi ni mkoani, haijalishi ni Dar es Salaam au hata kama katika mechi za kimataifa. Tutegemee pia kumuona Msheli kwa sababu ana kitu kizuri. Lakini kingine, Msheli ni mzuri pia katika kupiga miguuni, ameweza kuimprove tangia alivyokuwepo Mtibwa, na ukimwangalia sasa hivi Yanga, umeona Yanga tunaanza kutengeneza mashambulizi kuanzia nyuma. Tucheze pasi, tunapokurudishia basi na usibutue.
Walikuwa wanakuja kwa kushambulia kwa kasi sana. Sasa unahitaji kipa imara, na siku zote msingi wa timu unaanzia golini. Kuna mechi ambazo utapata goli moja, lazima umwangalie golikipa wako, umwambie Msheli, you have to solve what, tusaidie sasa, tushapata goli moja huku, hayo mengine tusaidie. Ndivyo ambavyo Msheli leo ameweza kufanya hivyo. Naamini kama ile save aliyoifanya ingekuwa ni goli, basi Dodoma tungetegemea Dodoma angetu challenge tena, lakini ameweza kuzuia ile na kuondoka na clean sheet na kuendelea kuwa na unbeaten zetu.
Ushauri wako kwa wachezaji mechi inayokuja wafanye nini kingine au waongeze nini?
Kuendelea kujituma. Sisi washabiki wa Yanga tunaendelea kupata furaha, lakini umeona anafungwa Dodoma Jiji, lakini kuna wengine wanalalamika sana. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba wao pia wamefungwa, sasa kwa nini unakuwa na uchungu na wengine kufungwa? Kwa hiyo Yanga inacheza kutokana na game. Kwa hiyo game inayokuja naamini itakuwa Dar es Salaam, tunaweza kucheza vizuri zaidi. Ukiamini kwamba uchezaji wa Yanga the way sasa hivi walivyo ni kama wana morali, wanatamani hii Yanga waingie katika rekodi ya dunia ya kuipita Arsenal. Naamini sasa hivi imebaki mechi moja, lakini kuendelea mbele zaidi at least tupate hata unbeaten 60. Kwa hiyo kila game sasa hivi ukiangalia wachezaji wa Yanga wanacheza kama finali. Tuhitaji tena kwa hii speed ambayo tumeifungulia mjini kule, tunaweza tukasema kwamba gari tumeiwashia mlimani afu haina breki. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa mchaka mchaka chinja tuweze kupata matokeo mazuri.
Na tulizungumza hapa kipindi cha kwanza kabisa, tukasema kwamba mechi imebaki mechi moja kuweza kumkaribia Arsenal, si ndio?
Yes.
49.
Naam.
Hii ni 48.
Yes.
Kwa maana ya kwamba tukicheza mechi nyingine inayofuata tutafikia mechi 49.
Naam. Yes.
Pengine nini ambacho watakiongeza ili waweze kuendeleza huu mwendelezo wa unbeaten?
Cha kwanza ni umakini. Ni umakini. Kama tulivyoendelea kusema ni kwamba Yanga haingii uwanjani kutafuta unbeaten. Yanga wanaingia uwanjani kutafuta pointi 3, na ndivyo ambavyo inaonyesha. Kwa hiyo mechi inayokuja, kwanza kisaikolojia ya wachezaji,
Stephane Aziz Ki, nini ambacho kitaongezeka?
kwanza Stephane Aziz Ki ni mchezaji mkubwa sana. Ni mchezaji ambaye katika ligi ya Ivory Coast amekuwa ni MVP. Kwa hiyo ubora wake umeuona, amedhihirisha pia katika ile mechi ya Club Africa kwamba yeye ni mkubwa kiasi gani, lakini ubora wa Stephane Aziz Ki kila mtu anaujua the way anavyocheza. Ni topical number 10 ambaye anacheza vizuri. Kwanza anapiga, anaweza kufunga, lakini pia anaweza kuchezesha timu, lakini pia ana uwezo wa kukimbia mwenyewe, kudribble mipira na kwenda kuangalia wenzake walivyo. Kwa hiyo ni ongezeko jingine sana. Kwa hiyo unapokuja, anapoendelea mechi inayokuja anapoongezeka yeye, ina maana sasa pale mbele kutakuwa kuna Mayele, kutakuwa kuna Faisal, naye anaongezeka Aziz Ki. Sasa timu pinzani wataangalia tuanze kumkaba nani. Ukiangalia huku kuna Aziz Ki mguu wa kushoto dhahabu, mguu wa kulia pesa, kuna Faisal beauty beauty, kuna Mayele wa kutetema. Ina maana Yanga inaongeza gia nyingine kuendelea mbele.
Baada ya kutoka Tuisila Kisinda na kuingia Bigirimana, Tuisila Kisinda alivyotoka, pengine Bigirimana tumeona performance yake pia vizuri. Chambua wewe kama mchambuzi.
Bigirimana amecheza katika ligi kubwa sana na ligi pendwa EPL mwaka 2012 akiwa na Newcastle United. Umeona Waingereza mipira yao ni mipira ya spidi, mipira ya pass. Kwa kiungo kama yule kuja Afrika, kuja Tanzania ni kutuongezea kitu kingine katika ligi yetu. Tumeona alivyoingia pale katikati amekuwa amechezesha sana timu ambaye unaangalia mechi ukikaa unaweza ukaona kwamba kuna mchezaji ambaye katoka kucheza ligi kubwa sana.
Kuna baadhi
Joyce Lomalisa akabe mpaka amuue mtu uwanjani ama inakuwaje? Leo umeona the way Joyce Lomalisa alivyokuwa anacheza. Kwa hiyo kila mchezaji anapoenda katika timu mpya lazima aingie katika mfumo. Unakutana na kule ulipokuwa umetoka, una mifumo ambayo umecheza, una wachezaji ambao unacheza nao, unakuja katika timu nyingine lazima ujue falsafa ya Yanga wanataka nini, unachezaje katikati ya uwanja, niko na Shwaboy, niko na Aucho, tukicheza pamoja inakuwaje? Kwa hiyo taratibu taratibu unaingia katika system. Kwa hiyo kusema kwamba Bigirimana hafai pale ni kumkosea heshima mchezaji ambaye kacheza ligi moja na kina Frank Lampard na kina Steven Gerrard, mchezaji ambaye kacheza national team ya Uingereza na kina Harry Kane, uje umwambie leo afai, labda utakuwa na matatizo kidogo katika ubongo wako. Lakini Bigirimana ni mchezaji mzuri sana, anahitaji muda zaidi na nafasi zaidi aweze kuonyesha kile ambacho anacho.
kwa uchache tumzungumzie Ibrahim Bacca.
Stopa nafikiri ni New Cannavaro. Sisi Yanga tulikuwa tumemisi sana kupata beki design ya kina Cannavaro na wetu wa zamani, lakini bahati nzuri amekuja huyu Bacca naye ametoka Zanzibar. Mchezaji kama huyo ina maana ni mchezaji ambaye anajua nini ambacho anakifanya. Mwingine unaweza ukaenda kupiga tackling ukakosa mpira ukacheza foul ikawa penalty, au ukakosa mpira zaidi ikawa mashambulizi ambayo yanaenda kufungwa katika lango lako. Lakini Steven Bacca Ibrahim Bacca umemwona the way anavyocheza. Akiamua kutoka lazima muangalie Jobu yuko wapi, kwamba Jobu umebaki, mimi ngoja nitoke nika clear, na anaenda ku clear vizuri anarudi. Kwa hiyo ni modern player wa kisasa zaidi. Nahitaji kwa miaka ya baadaye hapo, naamini Bacca atakuja kuwa mchezaji mzuri zaidi. Na the way leo umeona kapteni wetu Mwamnyeto ameweza kupata itilafu kidogo, ameondoka, lakini Bacca amekuja ameclear ile nafasi na amecheza vizuri sana.
Tutegemee tena unbeaten inayokuja.
Yeah, why not? Why not? Ya, wewe kama uko ulipo leo inakuuma ni wewe tu, na kuichukia Yanga ni kupata maambukizi mengine katika mwili wako. Yaani unajichumia dhambi ya bure kwa sababu Yanga hii inacheza vizuri sana. Wewe kama unaona Dodoma Jiji ikaonewa, angalia ni beaten, tukomae kwanza na pointi 3, lakini tukomae kuipigania nembo ya Yanga. Kwa hiyo Yanga inaenda kuweka rekodi nyingine ya kidunia zaidi. Mechi inokuja na mimi tutamfikia Arsenal na tutaendelea kuwa mbele. Kwa hiyo tutegemee unbeaten nyingine zaidi.
Nilisahau kitu pale wakati tunamzungumzia Fiston Kalala Mayele, ni kwamba tulisema kipindi cha kwanza alifunga goli, kipindi cha pili akarudisha tena lingine.
Goli moja.
Ina maana kwa sasa hivi yeye ndio kinara mabao akiwa na mabao 8.
Naam. Yes, ana mabao 8 na ni pia ni kinara wa mabao. Ukimwangalia Fiston Kalala Mayele goal getter, hahitaji muda. Mayele anahitaji nafasi. Nipe nafasi, anafanya kazi yake, mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo tutegemee, hii ni dalili nzuri sana. Kwa hiyo tutegemee wana Yanga, kwa sababu mwaka jana alikosa kwa tofauti ya goli moja kiatu cha dhahabu. Mwaka huu naamini kwa wachezaji ambao wamemzunguka watafanya vizuri na kuchukua kiatu. Lakini kwa Mayele nimuombe kitu kimoja.
Apunguze, ana ubinafsi fulani ambao unasababisha, yes, wa kunyima pasi ambao unasababisha kumweka hata naye hatarini.
Wa kunyima pasi.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kama Mayele anapopata nafasi na kuwatengenezea wenzao wakashinda, ina maana mabeki watapunguza kasi ya kumkaba yeye, wakiamini kwamba jamani, tushafungwa basi tuendelee kucheza vizuri. Lakini anapopata nafasi ya kuwa unaangalia wenzao kina Faisal wako wazi, unamwangalia labda Tuisila yuko wazi, unapiga unakosa, ina maana mabeki wataendelea kukukaba vizuri zaidi wewe, kwa sababu wakiamini wewe ni hatari zaidi. Lakini kama utatengeneza nafasi, kwanza inatoa mwanya mzuri wa wewe kufunga. Ina maana timu utakapotengeneza nafasi, timu imefungwa kuanzia goli moja goli mbili, hata ukabaji wake utakuwa umepungua, wakiamini tushapoteza mechi. Kwa hiyo ndipo wewe unapoenda kucheza vizuri, na ndivyo tumeona wachezaji wakubwa wakifanya hivyo. Tukimwangalia Haaland anatengeneza nafasi akiingia, tukimwangalia mchezaji kama Roberto Lewandowski, umeona sometimes anashindwa kufunga lakini anatengeneza nafasi. Tukimwangalia Gabriel Jesus wa Arsenal, the way anavyowachezesha wale wakina Bukayo Saka na Martinelli, ndivyo ambavyo tunamhitaji Mayele. Sawa, washambuliaji wanakuwa wana ubinafsi sana, wakiamini kutaka kufunga, na ndivyo ambavyo ipo hivyo. Ukishakuwa mshambuliaji unatamani kila mpira ufunge golini, lakini kuna nafasi nyingine ambazo unaipata lazima ucheze kwa kutengeneza nafasi.
Kama kuna nafasi alipata, ilitakiwa ile pasi ampasie kabisa Faisal.
Yes, na Faisal alikuwa yuko wazi.
Yeah.
Ile ilikuwa ni clear chance kabisa ambayo tumeweza kuipoteza. Kwa hiyo naamini kwamba Mayele, Profesa Nabi ameliona hilo jambo, basi atamwambia na assist pia. Kwa hiyo mchezaji mzuri lazima uwe na assist, lakini pia uweze kufunga. Tengeneza nafasi, tutengeneze timu ambayo inacheza kwa pamoja. Teamwork ni kitu kizuri sana. Ili uwe bora lazima uwe na teamwork. Leo hii tumeona Real Madrid inakuwa bora kwa sababu wanacheza wote kwa pamoja. Tumeweza kuiona miaka hivi karibuni PSG inakuwa bora kwa sababu wana wachezaji wakubwa lakini wanacheza kipamoja. Ukimwangalia Messi anavyocheza, ukimwangalia na wachezaji wengine wakina Neymar, ukimwangalia huku kuna Mbappe, hawezi kunyimana mipira, lazima tucheze kwa utimu zaidi. Kwa hiyo tunamwomba Mayele naye aendelee kucheza kitimu zaidi, ili tuweze kutengeneza nafasi nyingi pale Yanga.
Kwa wachezaji kuna form na class. Maanake form inaweza ikapotea lakini class inabaki pale pale.
Yes.
Tunamzungumzia Mayele hapo bado tupo. Kwa mechi takriban tatu nyuma hakuonekana akitetema.
Naam.
But kwa mechi hizi ambazo dhidi ya Singida kapiga hat-trick na hii ya leo kafunga magoli mawili. Ilikuwa ni hat-trick nyingine tena itokee, lakini akaikosa.
Ndio. Naam.
Pengine watu unawaambia nini hasa mashabiki, kwa sababu kuna muda walikuwa wanazungumza kabisa Mayele hatumuoni, Mayele apotee, amepotea, vitu kama hivyo.
Hayo maneno yapo na ndio maana tunakuja hapa Super TV kuwapa fakti za kimpira. Unajua, yes, wananiita Mr.
The fact
Fact kwa sababu tunazungumza kimpira. Unajua ni ngumu sana kwa kila mshabiki kuelewa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo lazima watu kama sisi tuwepo ili
kuelewesha
kuwapa elimu kidogo. Unajua katika mpira wa miguu kila mchezaji anakuwa na msimu, anakuwa na kipindi kibaya. Ukiangalia kwa wenzetu Ulaya wanaweka msimu, mchezaji anakuwa na msimu, bana yuko katika msimu ambao hauko vizuri. Kwa Mayele amepita katika wakati ambao ni mgumu, na ndivyo ambavyo mastreka wengi wanapita. Hakuna striker duniani ambaye hakuwahi kupita hicho kipindi. Lakini unapokuwa na klasi yako ni lazima tu itaendelea. Mayele ameshindwa kushinda ndani, alicheza karibia mechi 5 hakuweza kufunga, lakini tumeona amerudi katika fomu yake, amerudi katika klasi yake ambayo sasa hivi tunasema yuko katika fomu kubwa sana. Ina maana gani? Kwamba mchezaji yoyote anaweza akawa bora, lakini kama atapata kuendelea kupata nafasi na kuaminiwa, anaweza kutoa kile ambacho anacho. Tumeona hivyo pia kwa Joyce Lomalisa, watu walikuwa wanasema bado ni mchezaji ambaye labda fomu yake imeshuka, akabi vizuri, achezi vizuri, lakini Joyce Lomalisa ndo huyu ambaye tunamshangilia leo hii ameweza kucheza vizuri. Kwa hiyo kwa Fiston Kalala Mayele, tumeona leo amepata magoli mawili ambayo yanamfikisha kuwa kileleni zaidi, na naamini ukishaanza kufunga, tabia kufunga ni kutaka kufunga zaidi na zaidi. Yes, unakuwa na consistency bora zaidi. Kwa hiyo tutegemee hata mechi ijayo sasa hivi ataendelea kufunga. Na Mayele ameturudisha katika ile Yanga ambayo ukiingia uwanjani unajua tayari Mayele ana goli moja.
Hiyo ilikuwa ni zamani huko kwa Real Madrid ya Cristiano Ronaldo, ulikuwa ukicheza tu na Madrid unajua Ronaldo tayari ana goli moja. Kwa hiyo Mayele the way anavyo fomu yake inavyozidi kupanda tena sasa hivi, ina maana ukicheza na Yanga tayari unajua Mayele ana goli moja. Kwa hiyo sasa timu pinzani mtaanza kumkaba kwanza Mayele kabla kuikaba Yanga. Kitu ambacho kinatoa product nzuri sana kwa timu ya Yanga.
Tutegemee Mayele kupata kiatu cha mfungaji bora mwaka huu 2022.
Yes. Yes. Na tena asipokipata Mayele inabidi tuombe radhi washabiki kwa sababu tumemletea pale Aziz Ki, umeona pale tumemletea wakina Joyce Lomalisa, watu ambao wanamwaga maji vizuri sana. Ni mchezaji ambaye mwenye control lakini mwenye jicho la kupiga pasi. Lakini tumeona wakina Shua Boy, ni wachezaji ambao wanafanya mpira wa miguu unakuwa ni mwepesi sana. Umeona kule mbele wameongezeka wachezaji wengine wakina Tuisila Kisinda na leo ametoa assist. Kwa hiyo Mayele akiangalia kushoto na kulia, amezungukwa na wachezaji wakubwa na wenye profile kubwa na ambao wanaweza kutoa kitu. Kwa hiyo kazi yake yeye ni sasa hivi ni kufunga. Kwa hiyo Mayele atakapokosa kiatu lazima tuombe msamaha mashabiki wote wa Yanga na atuambie, atoe sababu kwamba kwa nini umekosa kiatu, kwa sababu kama nafasi unapewa, leo tumeona mpaka Jobu anatoka nyuma anaenda kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ukiangalia nafasi ambazo ziko sasa hivi, tunaamini kwamba Mayele anaenda kuwa mfungaji bora wa ligi yetu msimu wa 2022 2023.
Lakini wengi wanatamani pia mchezaji wa ndani achukue kiatu cha mfungaji bora.
Ikitokea mchezaji wa ndani akamchallenge kama msimu uliopita, kitu pia ni kizuri sana. Ukiangalia sisi pia ni Watanzania.